Rahmani Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Amma ba'du, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, leo katika mlango wetu wa tauba tuna nukta moja muhimu sana, na nukta hii pia yataka uangalifu mkubwa sana. Amesema Ibn Qayyim rahimahullah, faslun wa yatabayanu hadha bimas'alatin sharifa. Baada ya kutaja masala ambayo tuliyataja kwenye kipindi kilichopita kwamba anayetubia anaweza akarudi akawa daraja ya juu zaidi kuliko pale alipokuwa, au anaweza akashuka chini kidogo, au anaweza akawa pale pale. Akasema wa yatabayanu hadha bimas'alatin sharifa, inawezekana kwa hayo tuliyotaja kukabainika mambo ambayo ni matukufu sana. Wahiya annahu hal almuti'u alladhi lam ya'si, je, yule mtiifu ambaye hajamwasi Mwenyezi Mungu khairu min al'asi, ni mbora zaidi kuliko huyu aliyomkosea Allah, alladhi taba ila Allahi taubatan nasuha, ambaye katubia kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, au hadha taibu afdalu minhu, au huyu aliyetubia ni mbora zaidi kuliko huyu ambaye hajafanya madhambi akufanya tauba. Kwa lugha nyepesi, huyu aliyefanya madhambi akatubia ni mbora zaidi kuliko huyu ambaye alikuwa hajafanya maasi, kwa maana hiyo hajafanya tauba. Huyu na hawa wawili nani mbora? Huyu kafanya dhambi akatubia, huyu alifanya taa tu mwenyewe hajafanya madhambi, aendelea na taa yake. Nani mbora kati ya hawa? Ikhtalafa fi dhalika, wamekhtalifiana wanachuoni. Fataifa rajahat man lam yasi, kuna kundi la wanawazuoni muona huyu ambaye hajaasi ni mbora zaidi, hajajitia uchafu, huyu ambaye ni msafi, huyu ni mbora zaidi. Ala man asa wa taba taubatan nasuha, huyu ni mbora zaidi kuliko aliyetubia na akatubu tauba ya kweli. Huyu hawezi kuwa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu hajamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu kaasi, kwa maana lazima awe anakuwa ni mbora zaidi. Kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Wahtaju biwujuhi, wakataja hoja mbalimbali. Ahadu annahu akmalu lkhalqi wa afdaluhum atwa'uhum lillah, kwamba yule mkamilifu mbele ya Allah na mbora wao ni yule ambaye ni mtiifu zaidi, na huyu inaonekana amechukua nafasi hiyo. Pia mbili, ana fi zamani inshighali al-asi bi ma'siyati, huyu wakati huo anajishughulisha na maasi, mwenzake alikuwa anajishughulisha na nini? Na ibada, kwa lazima ampite. Sehemu ya tatu, anna ghayati tauba, malengo ya kutubia ni kufuta madhambi, ndio lengo kubwa. Sasa huyu aendelea kwenye taa, wewe wafuta madhambi yako, yeye anaendelea kwenye taa. Tano, anna dhamba bimanzilati, asema shurbi sum, yani dhambi ni kama vile sumu na tauba ni kama vile ndio dawa. Wataa hiya siha, na taa ndio kama vile ndio afya. Wal afya ni vitu tofauti. Wewe umepewa sumu ukatafutiwa dawa za kutosha za kuondosha sumu, kile itakavyokuwa, yani kutakuwa kuna baadhi ya vitu vitabaki baki, yani mifano ambayo umeweza kuitaja ya kutaka kutoa picha huyu ambaye anayemtii Allah ana ubora zaidi kuliko huyu aliyefanya maasi akatubia. Yakataja masala mengi mpaka moja kauli ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, maelezo mengi Ibn Qayyim ameweza kuyataja. Lakini mwisho wa taifatun, kuna kundi jingine rajhati taib, wakaangalia kwamba huyu mwenye kutubia, kwamba huyu inawezekana akawa ni mbora zaidi hata kuliko huyu, na wakataja baadhi ya mambo mbalimbali. Kwanza, Mwenyezi Mungu atakuwa amemfungulia mlango mwingine. Na kama ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa pamoja tangu huko mwanzo, tunaona kwamba aliyetubia Allah kamfungulia mlango mwingine, kamuondoshia kibri, kamuondoshia kujiona, kamuingizia kwenye nafsi yake ile kwamba yeye hana uwezo wa aina yoyote kama Allah asipomwafikisha. Haya yote huyu huku anayo, huyu mtiifu anayo. Lakini kingine, kama tutakuja kuangalia maneno ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ya kuzungumzia, anaweza mtu akafanya maasi akamnyanyua akawa daraja ya juu kuliko pale alipokuwa. Na mimi naona niende mbio sana, kwa sababu hapa Ibn Qayyim atala nafas, kachukua pumzi ndefu kuweza kufanya mukarana baina ya viumbe wawili hawa.
Lakini mimi narudia vile vile kauli ya Ibn Taymiyyah aliposema kwamba itategemea huyu aliyetubia ile kasi yake na mabadiliko yake na ile hali ya baada ya kuweza kutubia kwenye makosa, vitu gani yale makosa yamezalisha nini kwake. Inawezekana akamzidi huyu. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho nisbi huwezi kukipa 100 kwa 100 kwamba huyu ni mbora kuliko huyu moja kwa moja, ila inawezekana huyu akawa mbora kwa sababu ya tauba, kuna vitu vimezalika ambavyo huyu mwingine hana. Wal ilmu inda Allah. Na huu ni mlango mmoja mkubwa sana ambao umeutaja Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu biidhnillahi taala. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.